Lillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kumpelekea rehma kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba leo nataka niwape faida, na faida hii ni jinsi ya kumtibu mtu aliyeathirika na mchezo wa kujichua. Yaani nafikiri inaeleweka kujichua kwa maana ya kupiga masturbation, kufanya masturbation, kupiga punyeto. Hii ni jambo ambalo limewaathiri watu wengi sana kiasi kwamba sasa hivi wapo ambao wapo katika nadama, ni wanajutia maamuzi waliokuwa wakiyafanya, lakini ndo hivyo, jinsi ya kuweza kunusurika katika hilo ambalo tayari limekwisha kutokea, mtu anakuwa anashindwa na hajui aanze wapi amalize wapi. Sasa haya ni yale ambayo kwa mapenzi yake tu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanawezekana kutibika, yanawezekana kupona, isipokuwa itategemea athari ulizozipata. Kwani mtu yeyote ambaye amefanya masturbation mara nyingi huwa upungufu wa nguvu za kiume ndio ugonjwa namba moja kwake. Hasa wengi badala ya kushughulika na kufikiria nguvu hizi za kiume anazozitibu yeye, anatibu nini? Watu wanahangaika kula mkongo, sijui wanahangaika kupaka vumbi, sijui wanahangaika kupaka mafuta gani. Hivyo sio dawa husika ya tatizo husika, kwa sababu wewe kwa lile jambo la kujichua ulichokifanya ni kuathiri mishipa au misuli ya dhakari yako. Kwa kuwa umeathiri misuli ya dhakari yako, kinachotakikana kufanyika kwako ni kitu chepesi, ni kurudisha nguvu na uwezo wa misuli ili ukisimama uwe strong. Na pili, uache tabia ya kujichua. Kama tayari umekwisha acha na misuli bado imelegea, kwa maana dhakari aidha imerudi ndani imekuwa ndogo au imekuwa laini tepetepe, pila pila, basi subhanallah, hatucheki kama mazuri. Njia ya kufanya ni kitu kimoja. Kwanza, katafute kiini cha mpingo. Kiini cha mpingo, jambo la kwanza. Kinauzwa katika wale wauzaji wa dawa za asili, ile mitishamba ile. Lakini uwe makini, unaweza ukaenda kutaka kununua kiini cha mpingo ukakutana na muhuni akakupa kigogo cha mkuyu kilichounguzwa. Sasa unatakiwa kidogo uwe na big brain, ili usije ukapewa kitu sicho. Sasa ukipata kiini chenyewe cha mpingo na sio mkuyu uliounguzwa, basi kiini cha mpingo ukikipata, hapo umefanikiwa tiba kwa 80% biidhnillahi karim. Nakupa bure hii. Kwa utakachokuwa unakifanya sasa, utakuwa unachemsha kile kiini cha mpingo, unakunywa kutwa mara mbili, asubuhi kikombe kimoja kabla ya kula na jioni kikombe kimoja kabla ya kula. Zoezi la kwanza. Zoezi la pili utakalolazimika kufanya, utafute unga wa magome ya mti wa mpera. Unga wa magome ya mti wa mpera. Mpera, mapera tunayokuja, mapera ya yenye mbegu mbegu ndani yale. Unga wake changanya katika mafuta ya mbono au mbarika, wengine wanaita castor oil au mafuta ya nyonyo. Unachanganya mule kama kijiko kimoja cha unga wa magome ya mpera, na inauzwa Kariakoo kule shamba la bibi, unayapata yote hayo. Alafu unapata na mafuta milzi 100, unachanganya vizuri. Kwa hiyo unakuwa unapaka kila siku asubuhi na jioni, unakuwa unapaka dhakari yako biidhnillahi karim, itakuwa ni strong. Na kama ilikuwa imerudi ndani, kamekuwa ndo hicho kiungo cha mboga kinachoitwa mtaani huko, basi kama kimeshakuwa kiungo cha mboga, maana kuna majina mengi, nyanya chungu, bamia na nini, ushanielewa tayari. Tafsida muhimu, sawa. Basi kama tayari isharudi ndogo na kuanza kuwa kiungo cha mboga, cha kufanya sasa, changanya na mafuta ya tembo, yani mafuta yayo mafuta ya nyonyo mililita 100, mafuta ya tembo mililita 50, unaweka na unga wa mpera.
Pamoja na unga wa gome la tunda linaloitwa muhegea. Utachanganya pamoja, utakuwa unapaka, sio kuchua. Ukichua utakuwa unatumia nguvu, utaua misuli zaidi. Unakuwa unapaka, lakini wakati wa kupaka ni dhakari ikiwa imelala. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye umeathirika kwa tatizo la kujichua, hilo tatizo biidhnillahi karim, ndani ya siku 15 utakuwa umeagana nalo. Ukichelewa itakuwa ni siku 45, lakini kawaida ni siku 15. Ukiona mpaka siku 15 bado haijasogea unapotaka, endelea kidogo. Ukiona imefika pale panapotakiwa, hapo ndo enough. Hii dawa nakupa bure. Utakayetaka kwenda kufanya biashara, yani utengeneze kwa ajili ya kuwauzia watu, isiwe dawa na uonekane taperi. Unayetaka kutumia kwa ajili ya maradhi yako mwenyewe, ikawe dawa na Mwenyezi Mungu akuponye kwa haraka. Asalamu alaikum. Nite Hakimu Ljinni, Chifu Nusura Elmajid Mwarabu wa Goba.